Bwana, kama wewe tembea bwana.
Hata
Nani? Wanaenda kuchezea. Riziki.
Bora.
Uwaisa.
Ndio umekuja sasa hivi.
Eh.
Umeiona ndizi yenyewe ndio hii hapa.
Ndio ndizi ulikuwa unasema 8,000?
Unajua tena sasa hivi upatikanaji wa ndizi hapa.
Eh, hapo mwanangu nipunguzie hapo mwanangu toka amekuja jaribu ndizi.
Bei yake ndio hii.
Wewe mbuzi bado upo? Alafu bwana nimesahau, naomba funguo zangu. Naomba tuelewane bwana. Mambo mengine ya kuchukuana chukuana hayo sio. Sio hivi. Naomba funguo.
Bro, lakini si ungenisikiliza kidogo kwa sababu nyumbani mimi mwenyewe ndo baba afu mimi mwenyewe ndo mama kaka.
Naomba funguo. Naomba naomba funguo.
Poa mama. Lakini na yule bro alikuwa anatudai afu inatakiwa uwe ya umeme upeleke kule.
Utajua wewe, utajua na wewe mwenyewe. Funguo hizi hapa. Basi kazi njema. Haina noma mwanangu. Sawa.
Mimi nina 2,000, naomba nisaidie.
Hapana mama, itakuwa uongo, labda hapo niongeze lingine.
Haya sawa mwanangu, basi naomba hiyo 1,000 utaifuata nyumbani.
Asante.
Maana mwanangu toka amefika sijampikie hapo, kwa hiyo nimenunua hapo nyama kilo 1 huko nataka nimpikie na ndizi.
Nashukuru, asante.
Haya, karibu sana nyumbani.
Lakini bora make mimi mwenyewe nilikuwa na uhitaji wa kuja hapo hapo nyumbani make kuna mzigo nilitaka tuje tuongee nini.
Haya mwanangu, karibu eh.
Haya mama.
Karibu nyumbani.
Asante.
Haya, asante.
Haya, nashukuru.
Haya. Haya. Mwanangu, toka umefika hatujapata muda wa kuongea. Mwanangu, taarifa ambazo nilikuwa nazipata mjini kuhusu wewe zilikuwa hazinifurahishi na nilikuwa sipendezwi nazo. Mjomba wako alikuwa anasema hujatulia, ndani hulali. Sasa mwanangu, ulikuwa unaishi wapi labda kwa wakati huu? Naongea unachezea simu, manake nini? Na maisha unanidharau mamako?
Hapana mama. Mimi unachoongea chote nakisikia. Kwa hiyo wewe fuata point.
Ndio naenda kwenye pointi ile, heshima inatakiwa kwa mimi mzazi wako.
Mama, kwani nimekwambia sikuelewi au rudia tena?
Unanielewa mwanangu, ila sasa nakuomba. Umerudi hapa kijijini uwe mtiifu na heshima. Na hapa kijijini wewe ni mtu mzima saizi umekuwa. Hapa kijijini kuna vijana wenye busara, wenye heshima, wanajituma, wachapakazi.
Kwa hiyo nakuomba mwanangu, umri wako umeenda, naomba utafute kijana hata mmoja uweze kutulia naye, ambaye unajua mtakuwa malengo, mtafika malengo vizuri.
Kwani mama siku hizi ni kuchaguliana wanaume?
Sikuchagulii mwanangu, ila nakwambia kuna vijana waliotulia. Kuna kijana yupo pale mbele ametulia, anaitwa Barasaje mwanangu. Ungekuwa yaani, nakuomba utulie, pengine awe mkwe wangu. Nakuomba mwanangu.
Mama wangu.
Busokelo okukaya busokelo.
Ah, Barasaje.
Wewe safi kabisa.
Vipi bro? Karibu na kuona.
Za hapa.
Habari gani tena kazi wewe?
Ya, poa poa. Eh?
Karibu.
Ah, leo tujaenda kazi. Naomba supu kidogo hapo.
Ah, blaza netu lipa kwanza ndipo hudumiwe bwana.
Eh?
Lipa kwanza ndipo hudumiwe.
Nilipe.
Eh, lipa kwanza.
Nitakuja kulipa bwana, naomba.
Ah, hapana bwana, ndio sheria za siku hizi bwana.
Eh?
Unajua madeni mengine bado mjalipa na mnazingua.
Sheria gani sasa? Kwani silipagi mimi?
Ah, ulipi bro, unazingua.
Sasa mbona nilikulipa?
Ah, kuwa serious bro, sasa tuongee mara mbili mbili bwana.
Naomba basi.
Hii ni biashara.
Fanya mpango. Alafu kuna kandizi pale nyumbani utakuja kuchukua.
Hapana, unazingua bro, unazingua. Ah ah, hapana unazingua bro.
Kuna kandizi pale utakuja kuchukua basi, naomba supu.
Hapana, no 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 no. Lete kwanza basi.
Ndio inaniuma alafu huko nilikotoka mazonge
Ah ah. Lipa kwanza ndipo hudumiwe bwana. Hiyo vipi Kiswahili kigumu?
Hapo
Ponga ndini ndo habari ndio mjini. Ha.
Naomba basi, kwani nimekuuzi lini mimi?
Hebu acha zako bwana. Deni lingine hujalipa bwana, nakudai buku 2 ujue.
Mwanangu, nataka uniheshimishe kama wengine wanavyowaheshimisha watoto wao. Sitaki mwanangu upitie njia tofauti. Mimi naenda kwenye masherehe ya watu, naona wenzangu jinsi wanavyopendezeshwa na wanao. Na mimi natamani ije kuwa hivyo. Nakuomba mwanangu.
Sawa mama.
Sawa mwanangu, nakuomba sana eh.
Haya mama, basi ngoja nikaandae chakula.
Haya mwanangu, nenda msichana wangu.
Haya.
Odi. Odi.
Karibu, ndo wewe.
Ndiyo, shikamoo shangazi.
Marahaba, ujambo?
Jambo, nimekuja kuomba mboga.
Haipo,
Kaka aliniambia kule ambako amekusaidia kuna mboga imekomaa.
haipo.
Shangazi, naomba mboga.
Nimekwambia mboga haipo. Mama yenu anazurura kule mitaani, anakula bata, alafu mimi nikupe mboga ili iweje? Mboga haipo, ninavyoongea hivyo ondoka.
Kaka aliniambia kule imekomaa.
Mboga hamna, hamna mboga.
Sasa nikula mimi mwenyewe buku mbili lote na.
Ah ah. Huwa siku zote watu mkilaga mkishamaliza njaa zenu huwa mnajisahau mbona?
Fanya mpango basi nile hata kidogo.
Wewe nenda katafute hela ulete hapa.
Nile kidogo nikila mimi si naelekea nyumbani saa hizi.
Hapana bro, unazingua.
Kuna ndizi pale utakuja uichukue hapo tano.
Hapana bro, hii ni biashara. Hapana bro, achana na ndizi hata sokoni zipo ndio nenda pale.
Kwa hata deni utakata.
Ah, unazingua bro.
Nakuomba basi fanya mpango mimi nile. Njaa inaniuma.
Ah, kwa serious bro, hapana.
Nataka nirudi nyumbani saa hizi.
Unazingua. Toa kibuda tukuhudumie. Wewe si una njaa?
Bunda nikotoka huko nimetoka Kandete mimi saa hizi.
Umekula supu juzi umenikimbia hapa. Hujatoa hela. Utajua mwenyewe utoke wapi bushi, utajua mwenyewe. Lete hela nikuhudumie.
Hapa.
Unashika kichwa kalale. Juzi umekula supu umenikimbia, afu nataka tena na leo tena nikopeshe. Ngopela afu ile bwana. Hebu unaleta lini?
Sio naleta lini? Mimi ni sasa hivi tu. Kuna ndizi pale ikiwezekana kama nikitoka tu nyumbani mimi naleta hela.
Sasa hivi saa ngapi? Saa ngapi? Mimi nataka hela, sitaki ndizi. Unaleta saa ngapi hiyo hela?
Naleta saa mida saa saa 9 naleta, saa 9 naleta basi naomba bwana.
Unajikata ngata, ah, ushafeli. Ongea ya kuwa serious.
Naomba.
Leta na ile bro, acha kuzingua.
Nitaleta zote.
Tutazinguana ujue.
Ah, hamna bwana nitaleta.
Da, vitoto vingine sijui vikoje. Baraasaje naye aliniomba hela ya mboga, lakini da, mimi nilikuwa sina, sijui vikoje hivi vitoto.
Nini wewe? Hela. Twende.
Mboga hamna. Hamna mboga kabisa.
Wewe jirani nini?
Huyu mtoto huyu amekuja kuniomba hela ya mboga. Anasema hela ya mboga nitoe wapi mimi? Kaka yake mwenyewe huyu Barasaje alikuwa na hela, hata kusema nigawie hamna. Alikuwa anakula tu peke yake mitaani.
Hamna jirani yangu, hawa ni watoto. Alafu kiangalia hawa ni watoto wa kaka yako. Naye mama yao kule aliko, sio kwamba ana maisha mazuri. Pengine angekuwa na maisha mazuri angewachukua watoto wangu kwa anaishi nao. Wewe ni shangazi yao. Sasa kama wewe ukishindwa kuwalea watoto wao naye atawalea.
Hapana, mama yao yupo kula bata kule mitaani.
Una uhakika gani kusema yupo kula bata?
Nina uhakika nilionana naye.
Hivi mama kafikiria nini mpaka kuniambia maneno haya? Mbona Ameongea kwa uchungu sana leo. Tena kajuaje kwamba mimi nampenda Baraasaje? Jamani. Ngoja na mimi.
Mama yuko huko Tukuyu ameolewa. Maisha amempiga elewi hili wala lile. Alikuja hapo juzi kati lakini alishindwa kuja kwa wifi yake. Wifi yake una mdomo. Alafu nyie hamuelewani, hampatani hata kidogo.
We dada, we samahani. Kama wewe una huruma, ondoka nao nenda kawalee.
Haya, samahani, sio hicho kilichonileta. Nilikuwa naomba niazime shoka.
Shoka hamna.
Haya, nani.
Nipe mapupu au tumbo?
Nipe hii hapa mapupu.
Ipi mapupu?
Eh, nipe mapupu. Unafoka haya.
Sawa baadaye
Nalipaga kila siku, ngoja. Ngoja
Upelekee hata nani wewe teja mteja.
Mwanangu, mjitahidi mvumiliaje kwa hivyo, maana shangazi yenu naye ni changamoto, sawa? Sawa. Kwa ukiona na siku nyingine mambo hayaeleweki ujaje hapa nyumbani, sawa mwanangu? Sawa. Haya, twende.
Mdogo wangu nimemwambia nitaleta chochote kutoka kazini, sijui itakuwaje. Mishahara hatari, nipike supu ngari.
Kasema tuko chini. Kasema tuko chini kibandani.
Mungu asaidie tu. Kifika nyumbani sijui itakuwaje.
Chukua mboga mwanangu. Shangazi yenu mwage mnamzoea hivyo hivyo, sawa? Shangazi yenu ndivyo alivyo. Siku nyingine ukikosa mboga ujaje hapa nyumbani, sawa mwanangu? Jitahidi uwe. Msiwe kama mnashinda na njaa huko. Mimi nipo hapa, sawa? Haya mwanangu, njoo msindikize. Sawa. Haya mwanangu, nenda basi, mimi nimpigie dada yako. Haya mwanangu.
Ila wewe mtoto wewe una majaribu, shikamoo nani?
Majaribu gani?
Wewe.
Salama mwanangu, karibu. Karibu. Karibu.
Sasa mbona uongee shida zako? Nini?
Umekuja kupata hela?
Ndio.
Wewe mwanangu, tumekutana sasa hivi pale chini, sasa hivi tena uje kudai hela.
Unajua mama, kuna mzigo nilitaka nichukue huko, sasa hivi nikifanya nifungia hapa mkono.
Zawadi. Vipi?
Za kazi.
Salama kabisa. Za hapa nyumbani?
Nzuri.
Poa kabisa.
Alafu mimi nilikuwa nakwambia kusema hela ipo nyumbani. Nilikuwa nakutania tu kijana wangu. Kaa hapa tuongee vizuri mwanangu.
Ya hapo mama, basi changamoto. Kwa mama fanya tu nisaidie, maana shida yenyewe ninayo huko.
Watu wenyewe hapa nimekaa nao hapa hawana hela. Wenyewe wote wanalia hali.
Sasa itakuwaje unawakataa unawakatalia wewe wakati wao bado hawajakataa kwamba si hatuna hela?
Si wakatalii, nakwambia ukweli ambao upo, maana wenyewe wametoka kwa azima hapa.
Kwa ina maana wewe una nani ya kunipa hela yangu au?
Ah, sio kwamba sina nia, hela sina.
Hapo unazingua maana changamoto.
Au kuna kitu umekifuata hapa nyumbani? Maana wewe kijana, mbona kama sikuelewi? Hela si nimekupa sasa hivi, nyingine nikwambia nakumalizia siku nyingine.
Hamna mama, hakuna nilicho.
Ah, umefuata nini hapa nyumbani?
Nimefuata ni hela hapa.
Ah.
Oh, Mwakaleli, Mwakaleli ya misosi, yani ubishe usibishe, Mwakaleli tunaishi kibosi.